Kupewa mechi kadhaa kama sisi tulivyozisikia hizo tetesi.
Hizo tetesi nimezisikia ila sio rasmi kwa sababu mimi nafuatilia uongozi wa Yanga na nafuatilia taarifa za Yanga, ina maana kwamba sio rasmi, ni tetesi tu kwamba za watu mashabiki wa hapa na pale, yani za chini chini, lakini sio rasmi kwa Yanga.
Tetesi zina pande mbili. Ikitokea tetesi hiyo ni kweli kwamba kocha wenu anapewa mechi kadhaa na aondoke, uamuzi sahihi huu?
Kiukweli itakuwa kwa upande wangu itakuwa sio uamuzi sahihi, ila sijajua kutokana na uongozi wenyewe, sababu uongozi wana jicho la tatu, wanaangalia mbali zaidi. Kwa hiyo sijajua kwamba kwa upande wangu mimi, ila sidhani kama itakuwa ni uamuzi sahihi, kwa sababu kocha ni mzuri, ila kwamba nikikubwa kwamba hatujapata yani kwamba muda mwingi yani kujiandaa kwa timu yetu. Ila nashukuru kwamba tukipata muda wa kujiandaa tutafanya vizuri sana. Tuna timu nzuri sana, tumejitahidi, tumesajili vizuri sana.
Unadhani una kipi cha kuambia wana Simba?
Wana Simba cha kuambia ni kwamba wapunguze maneno, hadi mpira upo uwanjani. Ina maana kwamba wameongea sana, wenyewe ni mashahidi, wametamba sana kwamba watafunga, watashinda, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, dakika 90 zimewaangusha. Wajitahidi sababu wenzetu bado wana mechi raundi ya pili ya mechi ya yani nini Champions League. Kwa hiyo wajitahidi kama hatua inayofuata akiingia makundi, kwa sababu wanakisha nchi tunafurahi, haina shida. Sisi tutajipanga.
Nikushukuru sana, kutakia usiku mwema.
Sawa, haina shida, nashukuru sana. Poa.